Mechi kubwa, mechi muhimu sana. Tushacheza 10% ya mechi za ligi kuu, kwa maana mechi tatu. Tunaingia katika mechi yenye msisimko wa aina yake, dabi ya Dar es Salaam. Always mechi ya Azam na Yanga inakuwa ni mechi yenye vitu vingi, lakini ambayo inahusisha timu zenye hamu ya kuchukua ubingwa. Tumeona Azam mechi ya Al Masry weekend, wana timu nzuri, sorry, na Pyramids wana timu nzuri sana, na kwa vyovyote vile walimu wetu wameangalia ubora walionao Azam hivi sasa, lakini sisi tuna lengo kuu la kushinda ubingwa, Return of the Champions.
Pyramids.
Hii ni target ya msimu huu. Kwa hiyo tumekubaliana pamoja na ubora wa Azam lazima tukazisake points tatu, na pamoja na watu wanasema nini, lakini mi nadhani tunayo nguvu ya washabiki. Bado naamini kunahitajika nguvu ya washabiki sana kwenye mechi zetu. Washabiki wa Tanzania ni zaidi ya mchezaji wa 12. Mshabiki wa Tanzania akiwepo uwanjani anakupa kitu tofauti. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa kuwaomba na kuwasihi sana washabiki wetu waje kutupa nguvu Jumamosi hii, tukiamini uwepo wao utaongezea nguvu wachezaji wetu. Hii sio mechi na timu nyepesi. Azam wana kikosi kizuri, hata kama sisi tumewazidi kwa maana ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, bado Azam lazima tuwape heshima yao. Sasa support tunaoitaka ni ya washabiki wetu, wakija kwa wingi pale, naamini points tatu zitakuwa kwetu. Wengine walinisikia jana wakaanza kusema ah, bwana anaanza kujiami, mbona anaanza kusema kwamba kufungwa katika mpira ni jambo la kawaida. Yes, narudia, kwenye mpira kupoteza mchezo ni jambo haliepukiki, yaani huna namna ya kuliepuka.
Kabisa.
Unaweza ukaepuka katika miezi mitatu, miezi sita, mwaka umezidi sana. Ile timu yenu ya Arsenal kuna wakati ilikaa mechi 49 nadhani kwa msimu mmoja kama na mechi chache hivi.
Mechi 49. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kukaa mwaka mmoja na nusu, lazima uta. Kwa hiyo timu yetu sisi hatuendi Jumamosi kupoteza, lakini lazima useme ukweli kwamba katika mpira leo nimeandika mahali, kwanza unatakiwa uwe shabiki wa mpira, alafu baadaye chagua timu ya kupenda. Ukishakuwa na hivyo vitu, kwa maana umeanza kushabikia mpira alafu umechagua aidha kuwa Yanga au Azam au Coast, maana yake wewe utakubali kuna siku timu yako itashinda, kuna siku itapoteza, kuna siku itatoka sare. Na sio kupoteza tu, kuna wakati unaweza ukashinda katika mechi usiotarajia vile vile, likaja litimu kubwa hapa ukafluku ukamfunga. Huo ndo mpira. Kwa hiyo mimi nawaambia washabiki wetu wa Yanga tujiandae kwamba iko siku, sisemi Jumamosi, Jumamosi tunakwenda kutafuta points tatu muhimu. Ipo siku tutashinda, tutashinda, tutashinda. Kuna siku unaamka asubuhi, unaingia timu yako pale, uwanja umeukuta sio, plani ya mwalimu wako haiko vizuri, plani ya mwalimu wa pinzani imebamba, unapigwa tu, unapigwa tu. Kwa hiyo mimi niwaombe washabiki wetu, hatwendi Jumamosi kupoteza mechi. Ubora wa Azam tunaujua, lakini sisi ni bora zaidi yao kwa namba ya mchezaji mmoja mmoja. Na good luck sasa, ile chemistry ya mwalimu imeanza kuingia. Labda niwaibie siri, tulikuwa nayo ya kupeleka mechi hii Sheikh Amri Abeid Arusha.
Ndio.
Sasa tunaruhusiwa kwa msimu mmoja kuchagua viwanja vingine katika mechi mbili kwa mujibu wa kanuni za TFF.
Kwa mujibu wa kanuni yani.
Mwalimu wetu akasema, hey guys, vipi bwana? Mimi nina Bagala na Ucho na Feitoto, napiga pasi na Juma Shabani na goalkeeper, mimi ni kama sweeper, ni kama sentafu. Unanipelekaje kwenye uwanja sina uhakika nao na style yangu ya uchezaji? Lete kwa Mkapa. Yaani maana yake nini? Anataka acheze. Hatuendi kushinda tu sasa hivi Yanga. Tunakwenda kucheza na kuburudisha.
Hapo hapo unasema mwalimu ameomba hiyo ngoma irudishwe, ilikuwa inapelekwa Sheikh Amri Abeid Kaluta ambayo hivi sasa wanatusikiliza vizuri sana, na hapana shaka mashabiki wa Yanga wa jijini Arusha wataona kama mmewanyima ile ladha. Wakati mnaomba ombi hili la mechi kupelekwa kule, mlikuwa mjafanya mawasiliano na mwalimu mpaka baadaye?
Si ndio maana nakwambia, nimekwambia habari za ndani shehe, kwani tulipeleka wapi sisi? Tulizungumza wenyewe tu. Wewe ulisikia mahali tumeipeleka TFF? Haya mambo yani na kuonyesha Jinsi ambavyo Young Africans mwalimu wetu anaamini kikosi cha wachezaji wake kwamba mechi kucheza Dar es Salaam ina faida kubwa kwa upande wa timu yetu kuliko kupeleka katika uwanja ambao huna guarantee kama ile pitch itaturuhusu kucheza. Mimi nikwambie, Yanga na KMC, ule uwanja ukiuangalia kwenye TV sio mbaya, yani ule uwanja ukiuangalia unaweza kusema ule uwanja kama Wembley, lakini bado pamoja na marekebisho makubwa waliofanya, bado kuna maeneo ambayo hayaruhusu mpira kutembea.
Yes. Maji maji. Kutembea.
Yeah, ni kweli.
Lakini hebu hesabu namna Yanga walivyocheza siku ile. Angalia jinsi ambavyo ile passing game inavyoonekana ndani ya uwanja. Unapata ladha kutokea Songea. Sasa pata picha kutokea Dar es Salaam itakuwaje? Ukitaka kujua chemistry yetu imekubali, waulize tuliokutana nao. Sisi kupiga pasi 60 kwenye mechi moja ina shida. Tuna create chances. Of course tuna watu wanasema tunatengeneza nafasi nyingi, hatufungi bado magoli mengi. Magoli yatakuja tu. Magoli yatakuja. Yaani huwezi wewe, kwa sababu kitu cha kwanza hiyo nafasi ya kutengeneza nafasi katika mpira, kocha yeyote, mtu yeyote anayejua mpira, kitu cha kwanza akitaka kujua ubora wa timu, achana na kufunga tu magoli mengi. Je, timu hiyo ina uwezo wa kutengeneza nafasi? Tunatengeneza nafasi nyingi mno. Kwa hiyo kuna siku ninasema, narudia, kuna siku kuna mtu pale kwa Mkapa atajaa kwenye cramp ya Young Africans atakula 9 pale. Sababu zile nafasi tunazozitengeneza, nasema zile nafasi tunazozitengeneza siku zikikubali mtu atakula 9.
Tunayahifadhi maneno yako Manara.
Sababu ipo siku kila nafasi goli. Unajua katika mpira hutokea kuna siku kila nafasi watu wanaweka, kila nafasi.
Yeah.
Kwa mfano nenda kwenye statistics. Mechi tulizocheza hapa Dar es Salaam zote, kuanzia mechi ya Ngao ya Jamii mpaka mechi ya mwisho tulizocheza Dar es Salaam, ukihesabu nafasi tulizotengeneza ambazo hatukufunga magoli zinafika 15. Clear chances. Clear chances. Kwa hiyo hizo ikitokea timu tumetengeneza nafasi 7, tumeweka zote, Makambo kaweka, Mayele kaweka, kila mtu kaweka, unakula 7.
Manara, jana kwenye press ulizungumza kwamba mechi hii ya tarehe 30 na Azam FC itakuwa dabi, ni dabi kweli kweli, na unasema kwamba hii ni dabi ya kweli, na ikiwa sisi tunafahamu dabi ni Yanga na Simba ama Simba na Yanga.
Hii ndio dabi ya kweli ya Simba.
Manara.
Mimi ningeomba, sipendi kuzungumzia hata kidogo.
Watu wanazipima hizi timu.
Narudia kwa sababu no.
Wanazipima hizi timu katika mizani.
Maana yangu nini? Maana yangu unajua, tusitengeneze dhana kwamba mimi napenda kuzungumza. Unajua mimi ndio mpira wa Tanzania ulivyo. Nilivyokuwa Simba ilikuwa lazima kuna wakati uizungumze Yanga. Watu wa Yanga wako wachache walikuwa wanalalamika, lakini lazima walivumilia. Na katika mpira wa Tanzania siwezi kukaa hapa kuizungumzia Young Africans bila kuwataja wapinzani wetu kwenye ligi kuu na watani wetu.
Yeah, sir.
Sasa bahati mbaya sana wanaolalamika upande wa sasa hivi ni viongozi, kwamba nawazungumza afu haiwezekani. Mimi ni kama mchungaji hivi mkubwa kabisa au shekhe mkubwa wa msikiti labda mkubwa, siwezi kuanza kuzungumza khutba yoyote bila kuanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lazima umlani shaitani, lazima. Sasa hivi watu wanalalamika. Sasa mimi kwa mfano swali hilo nimeulizwa kabla sijajibu. Leo mnaniuliza wenyewe, najibu, watu wanalalamika. Oh, huyu anaenda kwenye press anaizungumza timu yetu. Ala, nyie kwa nini msizungumzwe? Nyie nani? Hii unajua kuna kitu kinajengeka. Na hii Edo na kina Mwakisu muanze kusaidia binadamu. Hata nyinyi humu studio mko watu sasa hivi wachambuzi kibao. Ukiwa katika wewe ndio unajiona wewe ndio unajua zaidi kuchambua, wewe ndio mtangazaji kuliko wengine wote, ni ujinga. Nyinyi mnafanya kazi kama teamwork.
Yeah.
Na katika mpira hivyo hivyo, ukijiona wewe klabu yako wewe ni superior, haigusiki, haitajwi, hutaki itajwe kwa mabaya, nani kawapa nguvu hiyo? Mimi Haji Manara wakikosea nitasema, kama ambavyo nilivyokuwa kwao nilikuwa nawasema Yanga wavumilie. Mbona Yanga walikuwa wanavumilia? Ni style yangu.
Okay.
Kwa najibu hilo swali ambalo yes, dabi ya Dar es Salaam kwangu mimi ukiniuliza ni Yanga na Azam.
Ndio swali, ndio. Kwa msimu huu.
Yes, kwa sababu mimi yes, unajua nini kwa nini nilisema hivyo jana?
Kwa msimu huu.
Mimi nikiangalia mchezaji mmoja mmoja, sisemi kwamba hawana wachezaji wazuri. Ukikompea baina ya timu hizi tatu, Yanga na Azam zimesajili very professional kuliko wenzetu. Tumeziba mapengo. Kwa kweli kweli, hebu angalia. Sisi ameingia Bangala mchezaji mpya anacheza, ameingia Juma anacheza, ameingia Morocco anacheza, ameingia Mayele anacheza, ameingia Aucho anacheza.
Juma, Morocco, Diarra.
Wachezaji ambao wamekuja kureplace nafasi za ambao hawapo. Sasa wewe unaleta wachezaji wa kureplace wanakaa kwenye benchi.
Hilo nakubaliana na wewe kabisa.
Okay,
Kabisa. Kabisa. Hilo nakubaliana na wewe. Ndio, ni sahihi kabisa.
tutarudi kwako Manara. Shukrani sana mwanamichezo ambao unaendelea kutufuatilia kwa hivi sasa kupitia
Ndio.
Mechi.